Artificial intelligence na mambo kama hayo, teknolojia inavyobadilika, mhasibu sasa yeye ndio kioo, anachangia nini katika kuongeza thamani katika mnyororo wote. Lakini sio hivyo tu, tunaona dunia inakwenda kwenye mambo ya maendeleo endelevu, sustainability. Nimesikia kuna mambo ya mazingira, tabia nchi na vitu kama hivyo. Kulikuwa na maendeleo ya Umoja wa Mataifa, lakini sasa hivi protocol tulio saini duniani kote, kuanzia ile makubaliano ya Glasgow na hata yaliyoko sasa hivi, kuna mpango wa Tanzania kuwa mfano wa kuondokana na uzalishaji wa hewa chafu, ambapo uzalishaji wa hewa chafu baada ya miaka 50 inatakiwa kuwa sifuri. Sasa tunafanya nini kama wahasibu? Kama wahasibu kuna standard ambazo NBAA wamezitoa. Namba moja kuhusu maelekezo ya jumla, na namba mbili namna ya kuripoti mambo yahusianayo na tabia nchi, hasa mambo ya changamoto zilizopo na fursa ambazo unaweza ukazitumia. Kwa hiyo hiyo ndio dhana zima, na michakato inaendelea kulipeleka hilo katika sekta ya umma. Sasa mhasibu kwa sababu ndio kiungo mkubwa wa mipango, matumizi na yote yajayo. Sasa katika kongamano hili kutakuwa na mawasilisho na majadiliano mbalimbali ambayo mwisho wa siku yataleta wahasibu watafanya nini katika kuhakikisha wanakuwa mbele katika kuongeza thamani kwa kutilia maanani kwa sasa hivi mabadiliko ya teknolojia na mambo ya maendeleo endelevu ya kidunia.
Uelekeo wa nchi yetu kwa miaka 25 ijayo, na tunataka sisi kama wahasibu tuweze kubaini fursa, lakini changamoto, lakini pia kuweza kuweka mchango wetu wenye thamani katika kutafuta maendeleo ya nchi yetu. Pili, lengo la pili ni kwamba tumekutana ili kusudi tuweze ku network na kuwa na mahusiano mbalimbali hasa kwa wahasibu ambao ni wabobezi na wahasibu ambao ni vijana, wahasibu walio kwenye sekta ya umma na ambao wako kwenye sekta binafsi, pamoja pia na wataalamu kutoka sekta nyingine mbalimbali, hasa katika kujadili masuala ya teknolojia, masuala ya kimkakati na hata masuala ya afya. Lengo ni kwamba kikubwa tuweze kuwa na mchango ambao una thamani kubwa katika maendeleo ya watu, lakini hususani katika maendeleo ya nchi yetu ya Tanzania.
Vijana na washauri waendelee kuipenda taaluma yao, waendelee kuitumikia na waendelee kuwa watu waaminifu katika taaluma, kwa sababu kwa kiwango kikubwa wao ndio watu ambao wanaelekeza na kutunza mambo ya fedha kwenye taasisi na hata kwenye nchi. Kwa hiyo ningewasihi wawe watu waaminifu katika kazi zao na katika taaluma yao.